Kumfananisha Okello na Chama ni kujitamanisha, ni kumtamanisha mchezaji wenu ya kwamba anafanana fanana na Chama. That's allowed kabisa. Yani hiyo inaruhusiwa bila mashaka yoyote.
Haina shida kabisa.
Yani kujilinganisha, kujifananisha, kutamani kile kiwango cha Chama unaruhusiwa, hiyo haina mashaka hata kidogo, kwa sababu Chama ndiyo standard ya mpira wa Tanzania. Chama ndiyo climax ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kujifananisha na Chama, yani hiyo inaruhusiwa bila mashaka ya aina yoyote, lakini ni kosa kubwa la adhabu ya kifo kumfananisha Chama na watu wengine wa hapa katika ligi ya Tanzania. Hiyo dhambi yake haisameheki. Kwa hiyo wao ni ruksa kuendelea kujitamanisha tamanisha, kuendelea kujifananisha, kuendelea kujikurubisha. Unajua mimi naweza nikajifananisha na Mohamed Dewji, inaruhusiwa kabisa, lakini Mohamed Dewji kufananisha mimi, yani Mohamed Dewji kujifananisha na mimi ndio kitu ambavyo are we together?
Kufananisha na wewe. Yes.
Hapo kuna wafadhali, ni kama tunaelewa elewa
Mnaelewelewa
kwamba Chama
Unakuja.
eh?
kumfananisha na Okello ni inaruhusiwa.
Ni dhambi.
Chama kumfananisha na Okello au Okello kumfananisha na Chama.
Ni dhambi.
Wewe ndo nitakuwa kwanza kukuchinja. Wewe ndo nitakuwa kwanza kukuchinja.
Ah, hebu hizo ndio jipate vizuri.
Haujaelewa, haujaelewa.
Ah, tunataka tuelewe.
Vice versa.
Ehe.
Okello kumfananisha na Chama inaruhusiwa, sababu Okello ni kijana mdogo.
Chama
Star boy.
Ehe, ni kijana mdogo. Hiki kiwango alichokuwa nacho hicho Chama alikuwa nacho miaka 10 nyuma. Ilikuwa ni mwaka 2016 Chama ndo anaingia Tanzania, ndo alikuwa na kiwango hiko ambacho wanamuona nacho mtoto wao hilo miaka
2016.
10 iliyopita.
10 nyuma. Hivi sasa Chama unamlinganisha na watu kama wakina Michael Olise
Sio bongo tena.
wa Bayern Munich. Yeah!
Okay.
Au nikurudishe nyuma kidogo, kiwango cha Chama hivi sasa ni kama cha mtu anaitwa Zinedine Zidane. Kiwango cha Chama hivi sasa ni kama alichokuwa nacho Ronaldinho Gaucho, namba 10 hapo tunazungumzia hapo.
Barcelona.
Kiwango cha Chama hivi sasa kama cha mtu alikuwa anaitwa Mesut Ozil.
Du.
Unanielewa Jadu?
Ndio.
Huyo ndo Chama unamfananisha na watu hao. Chama kwa lugha nyepesi, Chama hivi sasa unamfananisha na Bruno Fernandes.
Manchester United.
Elewa. Usimfananishe Chama na watoto wadogo, ila ni ruhusa mtoto mdogo kujifananisha na Chama.
Fananisha na Chama.
Hiyo inaruhusiwa. Chama ni level nyingine kabisa, ambapo mimi nawaambia ukweli, itaigharimu Tanzania zaidi ya miaka 160 kupata mchezaji wa kaliba ya Chama. 160 miaka kumpata mchezaji walau mwenye ubora wa Chama. Yule sio mchezaji wa kawaida.
Walau tena.
Walau miaka 160 asipatikane.
Kwa hiyo inaweza kafika na bado asipatikane.
Viumbe kama Chama hawapatikani kirahisi. Species kama zile huwa zinakuja bahati mara moja moja sana kwa miaka. Chama sio kiumbe cha kawaida.
Nimekwambiaje? Naondoka.
Chama mwenyewe.
Mashine ya kuongea. Wasemaji wanakupa bei gani?